Kila mtu anachukua kona pesa anajenga, ajue ajengi material mzuri, kila ghorofa wanajenga ile anataka. Sasa ile ya waziri ya environment, mi naongea present all aangalie ile ya nyumba yanajenga. Hebu angalia saa hii ile ya mahali ya nyumba anaanguka, iko watu chini mpaka saa hii. Sasa angalie mzuri please, angalie watu mzuri sana ile nyumba yanajenga. Waje corruption, corruption ni mbaya sana. Wana nini wanaharibu nini country mingi sana corruption. Waje corruption, afanye kazi mzuri wala ile ya kazi yake. Mimi leo nakaa hapa South C, mimi nakaa hapa leo mahali ya nyumba anaanguka. Sasa mimi naongea wale Kenya, hii Kenya aangalie mzuri nyumba ile anajenga, kwa sababu wanajenganga ile ya haina material yake hakuna quality. Sasa wale ile yanajenga nyumba wanapeleka pesa, wanachukua mayewa ile ya kazi yake, hakuna nini, hana nini, hana kitu yani ya asikie nini mbaya, kwa sababu kila mtu anachukua kona pesa anajenga, ajue ajengi material mzuri, kila ghorofa wanajenga ile anataka. Sasa ile ya waziri ya environment, mi naongea present all aangalie ile ya nyumba yanajenga. Hebu angalia saa hii ile ya mahali ya nyumba anaanguka, iko watu chini mpaka saa hii. Sasa angalie mzuri please, angalie watu mzuri sana ile nyumba yanajenga. Waje corruption, corruption ni mbaya sana. Wana nini wanaharibu nini country mingi sana corruption. Waje corruption, afanye kazi mzuri wala ile ya kazi yake.
Ungependa kuambia serikali na wale wanahusika na rais nini?
Wanamwambia waangalie njia mzuri, kwa sababu kuchukua pesa hana maana, kufanya kazi ya kweli ni iko na maana. Yeah.
Asante sana.
Thank you.
Bro, tuko hapa South C, kuna changamoto sana. Kumeona nyumba ambayo ilikuwa inaendelea na construction imeanguka. Sijui kama mkazi wa South C ungeweza kusema nini?
Hata hivi nimeona nyumba imeanguka. Hata hivi naishi around South C. Hata hivi venye nilisikia incident ili happen asubuhi, to nikakuja tu confirm kama jirani. So venye nimekuja nikaona nyumba imeanguka. I think watu so far kuna wale I think sijui kama wamefariki au wengine wako Mbagathi. Sasa maybe sasa sijui kama wanaweza tena hapa mwili, but tumeumia kama sisi watu wa hii area. Tumeumia sana. Yeah.
South C najua ni ile area iko na maendeleo mengi, tumeona nyumba mingi zinajengwa. Labda unaona kuna haraka sana ya kuangalia hizi nyumba zote ambazo zinajengwa mpaka watu wanasahau kufanya kazi yao.
Yeah, hivyo ni kweli. Nimejua hapo tangu nani atoke ule Geoffrey Mosiria. Sasa yeye alikuwa anakuja ku check out venye nyumba inajengwa nini apartment. So tangu yeye afutwe, sasa makanjo wanakuja tu wanachukua tu pesa wanaenda tena, kesho mwingine anakuja anaenda. So mambo ilikuwa haikuwa inaenda poa. So kila mtu anachukua advantage, manyumba inajengwa nini. So hakuna mwingine ataambia mwenzake sijui hivi na hivi. So mambo imebadilika sana.
Ungependa labda kuambia nini county government ya Nairobi, Governor Sakaja na vile vile serikali kuu?
Kama si watu wa hii South C tulikuwa nataka yani, hata kama watu wanajenga nyumba lazima sheria ifuatwe. Venye nyumba inajengwa nini, hata watu wa environment ndio wajulishe watu wa county governments, so ndio kila kitu ikuwe sawa.
Asante sana.
Karibu sana bro, nimeshukuru sana.